Naam, na huyo ni Esther Mtebe. Ndivyo ambavyo ametamatisha habari hizo za michezo pamoja na burudani. Na mtazamaji, nami sina la ziada, nimetamatisha habari ambazo nilikuangazia za kutwa nzima ya leo, na katika upande wa lugha ya alama alikuwepo Genevieve Magogo. Na mtazamaji, ni kuache na utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa saa 24 zijazo, na nikutakie pia usiku mwema. Kwaheri.
Habari za wakati huu na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inapenda kuwatakia Waislamu wote heri ya sikukuu ya Maulidi. Na baada ya salamu hizo, naomba nikukaribishe katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na hali ya ukavu bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Wakati kwa mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wa pwani ya kusini mwa bahari ya Hindi, na kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika pamoja na ukanda wa pwani ya kaskazini mwa bahari ya Hindi. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka makubwa kiasi. Lakini pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera pamoja na Mara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Beka William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.